Ateba, mchezaji wa Simba Sports Club, ambapo kama unafahamu kwa siku ya jana Simba ilikuwa ni siku yao na waandishi wa habari, ilikuwa ni media day kwa kikosi cha Simba Sports Club, na wakapata nafasi ya kualika waandishi wa habari tofauti tofauti kule kwenye kambi yao ambayo imewekwa kule Mbweni hapa jijini Dar es Salaam. Na Lionel Ateba yeye akapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na dabi, na kikubwa alichokisema ni kwamba Yanga ni lazima awafunge, na sio tu kuwafunga, lakini ushindi pia lazima upatikane kwa kikosi cha Simba. Nikimnukuu amesema, sitaki kujua Yanga wana mabeki wazuri, sitaki kujua wana ulinzi mzuri, sitaki kujua wana beki sijui anaitwa Sergio Ramos. Kwanza sitaki hata kujua majina yao, ila nina uhakika nitaingia uwanjani kwenye dabi na nitawafunga Yanga na Simba tutashinda. Sitaki kujua wana beki wa aina gani. Huyo ni Lionel Ateba, hata majina hataki kujua kuna nani.
Analysis inafanyikaje?
Si anawatazama wanavyocheza, sio kujua majina.
Ndio kuwajua.
Lazima umjue.
Sio kujua majina.
Lazima umjue jina.
Lazima umjue jina.
Lazima umjue jina. Unataka kuniambia kweli wewe unaamini kwamba Ateba, wewe unataka kuniambia kweli unaamini Ateba hajui center back partnership ya Young Africans?
Unatumia namba. Anawajua kwa kuwatazama labda.
Na majina pia. Nimependa mentality ambayo yuko nayo kwamba kuna goals ambazo ameziset kwamba anataka kuifunga Yanga lakini pia anataka klabu yake ibuke na ushindi siku hiyo. Hiyo ndo mentality ambayo mchezaji anatakiwa kuwa nayo kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama dabi ya Kariakoo. Lakini pale ambapo linakuja swala la kusema sitotaka kujua wako na nani ama wana ubora kiasi gani ama ni wa aina gani, nafikiri hapo kidogo aliteleza. Na ili uweze kufunga inatakiwa ujue udhaifu wa mpinzani wako, lakini pia ujue strengths za mpinzani wako ili ujue utadili naye vipi. Hauwezi ukafunga tu out of the blue, maana yake hapo utakuwa umebahatisha. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa awajue ili ajue anadili nao vipi, na anaamini anawajua na anatakiwa kuwajua vizuri na ajue ni sehemu gani ataenda kuwaumiza yeye kama striker, kwa sababu tunajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao analysis inafanyika kuanzia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na timu as a whole, kwamba okay, labda ili ni mdhuru Ibrahim Abdullah Bacca natakiwa nifanyaje? Natakiwa labda nikimbie kutokea upande wa kushoto, labda natakiwa nikimbie kutokea upande wa kulia. From there ndo nakuwa na possibility ya wewe kuwa na chance ya kumfunga. Lakini uweze ukasema eti unaingia tu kwa mpinzani wako bila kujua ubora wake, bila kujua jina lake, nafikiri itakuwa ni ndondo sasa. So mechi ambayo walimu wamefanya analysis, na naamini walimu wamefanya analysis ya kutosha kuelekea mchezo ambao unafuata, na ni ngumu sana mchezaji anayecheza Simba ama Yanga kuto kujua mpinzani wake anaitwa nani, lakini pia quality ambayo yuko nayo kuelekea katika mechi kubwa kama Kariakoo. Lakini kama ni hivyo, na maana sasa anatuambia kwamba walimu hawajafanya individual analysis ya mchezaji. Inawezekana wamefanya ya team as a collective kwamba okay, Young Africans wanazuia hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini kwenye zile individual battles hawajafikia kwenye hiyo level, na inawezekana labda ndo wako kwenye phase hiyo ya kwanza kudeal na team as a whole, lakini ndo pia waanze kudeal na individuals and as individuals. Lakini wakisema kwamba hawajui, kwangu I think it's not quite right.
Hii mindset ni nzuri kuelekea dabi kwa upande wa mchezaji.
Nimependa mentality yake. Alisema kwa namna sijui kama nitamnukuu kwa usahihi, ila kwa mimi nilivyomuelewa anasema haijalishi, sio hajui, haijalishi nitacheza na nani, ndio maana akamtaja Ramos, hata wawe na Ramos, mimi nitacheza na yuko motivated kufunga. Kama striker upo hivyo, ina maana huwezi kufunga. Kwa hiyo kwenye engo hiyo na mimi nitaungana na Ray kwamba yupo motivated kufunga hata kama atacheza na nani. Haja wa disrespect. Angekuwa amewa disrespect angeanza kuwachambua, wale pale mimi nawafunga wale hamna kitu, au labda uwezo wa fulani ni mdogo au, lakini yeye kasema haijalishi, na ndo anavyopaswa kuwa, kwa sababu mchezaji akisema, yani akianza kuhofia, ina maana hayupo motivated kwenda kwa face au wapinzani wake. Mpinzani kuwa bora isikupe wewe uoga, si ndio? Ikupe wewe motivation kutimiza majukumu yako. Jukumu la Ateba Simba yeye ni kufanyaje? Ni kufunga. Haijalishi anaenda kucheza na Carles Puyol, anaenda kucheza labda na kina Sergio Ramos, anaenda kucheza na nani, lakini yeye kazi yake ni nini? Ni kufunga.
Kufunga.
Neno haijalishi. Na hisi ndio kitu ambacho nitaondoka nacho, lakini sio kwamba hajui au hajali, lakini haijalishi.
Nadhani ndo nukuu ambayo tunaweza tukaiweka kwenye sehemu ambayo tutaenda nayo motivation.
Sawa, lakini kwa upande wa mchezaji ni msemaji, sio mchezaji, ni msemaji wa klabu ya Young Africans Ali.